Hali ya usalama wa usafiri wa majini katika Ziwa Victoria inatarajiwa kuimarika kufuatia kukamilika kwa asilimia 95 ya ujenzi wa kituo kipya cha uokozi na mawasiliano cha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kituo hicho kilichopo katika wilaya ya Ilemela jijini Mwanza kinatarajiwa kukamilika mwezi Septemba mwaka huu. Akiwa katika ziara ya kukagua maendeleo ya ujenzi, Katibu Mkuu wa Wizara inayoshughulikia masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Uganda, Edith Mwanje, amesema wananchi na wamiliki wa vyombo vya usafiri watoe taarifa mapema kuhusu dalili za hatari au majanga.
My name is Edith Mwanje, Permanent Secretary of the Ministry of East African Community Affairs. I'm here with a team from Uganda. We have come here purposely to, one, to look at the work that is going on at this center, the Maritime Rescue and Coordination Center, see how far they have gone. And what we have seen is that they have done a good job. They have moved and they're in the final stages of completing. But while we are here, we are also taking the opportunity. For example, this morning, we went to see the commissioner, regional commissioner's office, and they briefed us on the work that is going on. Many of the big infrastructure here, Uganda is going to be a beneficiary. For example, these big boats that will be carrying cargo up to 400 tons. They will be getting cargo from Dar es Salaam, land, they reach here, then they transport it by water to Uganda. We're also going to be looking at a boat here in Jumuiya. It is actually a research boat. It had been down, but now they have done some repairs. We want to look at it, sit in it and see the improvements which have been done.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria LVBC, Dr. Masinde Bwire, amesema ujenzi wa kituo hicho ni sehemu ya jitihada za kulinda maisha ya wananchi kufuatia matukio ya mara kwa mara ya ajali katika ziwa hilo.
Naitwa Dr. Masinde Bwire, ni Executive Secretary wa Kamisheni ya Bonde ya Ziwa Victoria yenye makao makuu yake jijini Kisumu nchini Kenya. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ni miongoni mwa taasisi 9 za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumebahatika leo kupata mission ya makatibu wakuu kutoka nchi ya Uganda na nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaohusiana na mambo ya jumuiya ya utengamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wamekuja kutembelea kazi ambazo zinafanywa na Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia komisheni yetu, pia kuangalia kazi ambazo zinafanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinazochangia utengamano wa jumuiya, hasa kwenye maeneo ya miundombinu ya uchukuzi na usafirishaji pamoja na usalama na usafirishaji ziwani yanayohusiana na utengamano wa Afrika ya Mashariki. Tumebahatika kuwa na katibu mkuu ndugu yetu Madam Edith Mwanje ambaye ni katibu mkuu wa wizara inayohusiana na masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nchini Uganda. Atakuwa hapa nasi siku 4 akikagua miradi na kujifunza pamoja na ujumbe wake. Lengo kubwa ni kujifunza miradi hasa inayochangia kwenye uchumi wa jumuiya na uchukuzi. Kwa mfano, miradi mikubwa iliyofanywa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, ambayo kama unavyojua inarahisisha uchukuzi kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Mwanza na baadaye itachukuliwa kwenye bandari za Mwanza kwenda bandari za Uganda kupitia Ziwa Victoria. Kwake ni interest na ni muhimu kwa wao, na inaongeza uchumi kwa wao na inakuza pia utengamano kwetu sisi kama jumuiya. Pia kuna meli kubwa inajengwa hapa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Meli ya MV Mwanza ni kubwa. Meli ile tunategemea ifanye safari zake nyingi katika nchi zetu tatu za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa maana nchi ya Kenya kwenye bandari ya Kisumu, Nchini Uganda kwenye bandari ya Port Bell na hata Jinja.
Naye mkurugenzi wa huduma kutoka Mamlaka ya Usafiri wa Majini na Bandari Tanzania TASAC Hamid Mbegu amesema kituo hicho kitakuwa na vifaa vya kisasa vya mawasiliano na uokozi vitakavyosaidia kurahisisha operesheni za haraka wakati wa dharura.
Matarajio ya TASAC na matarajio ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara Mama, Wizara ya Uchukuzi, ni kwamba mradi huu unaleta mabadiliko makubwa katika swala zima la kushughulikia masuala ya utafutaji na uokoaji kwenye Ziwa Victoria. Masuala haya kama tunavyofahamu, zimekuwa zikitokea ajali nyingi, lakini uratibu wa utafutaji na uokoaji ulikuwa haujakaa sawa sawa, na swala zima la utafutaji na uokoaji linatakiwa liratibiwe sio kwa Tanzania peke yake. Nchi wanachama wa jirani yetu, kwa mfano kwenye East Africa, wanatakiwa washiriki kwenye swala zima la utafutaji na uokoaji, kwa sababu ziwa hili limetembea Afrika Mashariki nzima, ukizungumzia Kenya, Uganda na Tanzania, ziwa hili limetapakaa maeneo yote. Kwa hiyo jitihada za utafutaji na uokoaji lazima zifanyike kwa kushirikiana, na ndio maana Jumuiya ya Afrika Mashariki iliamua kuanzisha mradi huu muhimu. Kwa hiyo ni matarajio kwamba utasaidia jamii zetu katika jumuiya katika swala zima la utafutaji na uokoaji, hivyo kuratibu na kupunguza ajali kwenye ziwa Victoria.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.